Safari ya miaka 13, how do you communicate kwenye ndoa? Mnawasiliana vipi? Kuna mambo ya kiuchumi, kuna masuala ya huduma, kuna hiyo huduma mnayofanya ya counseling pale chuo kikuu, kuna hizo differences ndogo ndogo, changamoto tunaziita, hatuwezi kusema ni migogoro, changamoto ndogo ndogo. Huwa mnawasiliana vipi mpaka leo mnasema hapa tulipofika tunasema ni Ebeneza na tunajiona kwamba ni ushuhuda katika ndoa nyingi?
Okay. Swala la mawasiliano katika ndoa ni jambo nyeti, ni jambo la muhimu sana, na kwa hivyo tunachokifanya ni kwamba tunahakikisha tuna mawasiliano. Kwa hivyo kama kuna issue tunakuwa na muda wa kuzungumza, na huo muda tunautenga. Na kama sio kutenga, lakini kama mtu ameona kuna jambo ambalo ni la kuzungumzia, basi tunaambizana kuna jambo hili nadhani tunaweza tukalizungumza, na kwa hivyo tunaketi tunazungumza. Atakaye lianzisha hilo jambo basi anaanzisha, na kwa hivyo tunalijadili. Tumeona faida kubwa ya kuketi kama wanandoa na kuzungumza, kwa sababu katika kuzungumza hapo ndipo kuna kutatua mambo, kuna kujua feelings za mwenzako, na bila kuzungumza, of course unaweza ukaona sura na nini, lakini kuna issues ambazo mtu unatakiwa uzungumze. Kwa mfano, baba yangu mzazi ana miaka kadhaa amefariki. Kabla hajafariki tulikuwa tukituma pesa atibiwe, atolewe kijijini, apelekwe hospitali ya wilaya, anatibiwa, halafu anarudishwa nyumbani. Na siku moja mimi sina wazo la kumleta nyumbani kwetu Elizabeth na mimi, lakini Elizabeth mwenyewe akasema, lakini mume wangu, unaonaje, yani tumeketi, unaonaje tukamtoa baba kule nyumbani tukamleta hapa Mwanza mjini ili aweze kutibiwa tukiwa naye mahali hapa. Unaweza ukaona mawasiliano kama hayo yametoka kwanza kwake. Kwa hivyo hapo kuna kitu cha kujifunza. Nilijifunza wako wanandoa baada ya kuwa wameingia katika ndoa anaanza kudharau ndugu wa upande mwingine. Kwa hivyo mimi niliona thamani na heshima kubwa sana kutoka kwa mwenzi wangu katika hayo mawasiliano ambayo aliyafanya, kwa maana ya kwamba tumezungumza na ameraise jambo ambalo linahusu upande wangu. Kwa hivyo nilijiona kwamba nina mke ambaye anajali upande wa kwetu, na kwa hivyo na mimi nilikuwa na deni la kujali watu wa upande wa kwao. Sasa kwa mfano, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Tulichokifanya ni kwamba kwenye eneo la in-laws, kukiwa na jambo nyumbani kwao, mimi ninawasiliana na watu wa nyumbani kwao.
Makofi kwao.
Kukiwa na issue, kwa mfano kama ni mama au nani awasiliane naye, kuna issue za kutuma fedha, Elizabeth anafanya. Kwa kufanya hivyo tumejikuta huwezi ukambeza Elizabeth ukweni kwake na hauwezi ukanibeza mimi ukweni kwangu. Kwa hivyo hiyo imetokana na njia ya kuwasiliana kwamba kuna jambo hili, kuna hili.
Jamani, makofi kwao.
Kwa hivyo yote imejengwa katika hali ya kuwasiliana. Tumeona umuhimu wa kuwasiliana hata katika mambo ya fedha, tofauti na kuwasaidia watu wa pande zetu, lakini hata katika mambo mengine yote lazima tuketi tuzungumze, na tunapozungumza tunaona kuna kuwa na breakthrough. Hata kama kulikuwa na ugumu wa jambo fulani, tumeona Mungu akitusaidia kwenye eneo la mawasiliano.